Kwa tunaweza tukajipanga kwa kuachia watu waweze kuona kitu gani kinazinduliwa hapa katikati. Okay. Redio, kwa nini nilikuwa nalia, nikapitia nikawa na mpirani, naenda na redio mpirani, ulisikia nikiwa pili. Ulikuwepo kwenye story yangu ya mwanzo. Okay. Watu wamepata story nzuri sana hapa. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa naiba redio nakimbia naenda nayo mpaka mpirani kwa sababu tu ya mapenzi yangu ya muziki na redio kusikiza na vitu kama hivyo. So mimi sikuwa Mwinyi kama unavyosema Bwana Ibwe, lakini kiukweli nilikuwa mwalimu alivyokuwa anazungumza, mazoezi tulikuwa tunafanya na jinsi alivyokuwa anazungumza kwa body language, kocha Mgunda alinitisha sana.
Mwinyi.
Kiukweli alikuwa ananitisha mzee. Yaani ikionekana pale, sio mimi nilikuwa sikai na wachezaji wenzangu, yaani kwamba nilikuwa sikai kambini, nilikuwa na nyumba yangu, kwa nakaa Skazoni huko kwa sababu tu ya unajua tena, sio kwamba kuleta utofauti, lakini nisingeweza kwa kweli. Mzee sio Mwinyi, ni kulinda brand wanaita.
All right, Ali, thank you very much.
Bado sijamaliza bado.
Unatakaje sasa?
Nilikuwa naogopa kucheza kwa sababu alikuwa ananitisha kwa jinsi anavyosema, bwana Ally, unajua ligi tough kweli kweli. Na kweli nilikuwa naona tough. Lakini hiyo tough yake ilifika kipindi sasa nikaanza kuzoea. Nikawa naleta challenge kubwa sana mazoezini. Mpaka akaja akaridhika. Kwa sababu alikuwa anaogopa wasije wakanivunja. Alikuwa anaona kama mimi kidogo, lakini mimi unajua mpira unafundisha upambanaji. Ndio, yani mpira ukiwa mchezaji mpira, ukiwa unafanya michezo, ndio tafsiri ya maisha. Ni lazima utaanguka, ni lazima utakutana na vigingi, lakini utashinda. Lakini vile vile kuna kuanguka kwa kufungwa. So it's like ni kama funzo fulani. So alichokuwa anaongea sana alikuwa ananitisha. Lakini ikafika kipindi sana nikajaa na ujasiri, nikamwambia mwalimu mimi niko tayari. Sababu alikuwa ananiuliza vipi? Mechi hii vipi? Mimi na skip. Mechi hii vipi? Mimi na skip. Mechi hii vipi? Kwa sababu alikuwa anazungumza kila siku nikawa na skip. Sikubali kucheza. Sasa hiyo siku nikamwambia basi kidogo mwalimu nitajaribu kidogo. Kwa hiyo kidogo yake ndo nikaingia katika ile mechi ya Mbeya City na Coastal Union. Hiyo ndio ilikuwa safari yangu katika mpira. Nikaingia nikatoa pasi moja hivi, unajua ile kuna style moja ya upigaji tunaita outer. Mimi mbaya sana wa hizo. Mzee wangu mimi mbaya sana sikufichi. Na safari hii Crown FM itakuwepo katika mashindano ya Ramadhani Cup ambao Silent Ocean wameanzisha. Nitakufurahisha mzee. Na hivi hivi nipo.
Ali. Stori za mechi za Bonanza unaweza sana. Ilimchukua mechi 12 kabla ya kufunga goli lake la kwanza ligi kuu msimu wa kwanza 2018. Usinune ndo yenyewe. Mechi na Mbeya City. Sawa sawa eh?
Sijafunga kwa sababu ya umwinyi.
We Mwinyi. Haya, kabla ya kwenda kwenye chakula cha jioni, tafadhali wageni ambao wako hapa wanatamani umkaribishe mheshimiwa mgeni rasmi tupate kusikia neno lake, kwa sababu ndiye waziri mwenye dhamana na sekta hiyo ya habari, mawasiliano kwa ujumla.
No.
Lakini pia mheshimiwa, naomba umpe maneno magumu magumu. Si wanasemaga Waswahili mwanzo mgumu, usisahau hilo.
Naam, kaka yangu mheshimiwa mgeni rasmi Nape Nnauye, waziri wa habari na mawasiliano, nakushukuru sana leo Nape Nnauye. Nakuomba ndugu yangu, kaka yangu, shabiki wangu, ulisema shabiki wangu wa kona uje hapa mbele ya watu watakuona.
Makofi tafadhali kwa mgeni rasmi ambaye tunapata bahati pia ya kuwa na mkuu wa wilaya ya Kibaha Mheshimiwa Nikki wa Pili. Sisi tumezoea hivyo. Mheshimiwa, karibu sana.
Mheshimiwa Dr. Jakaya Kikwete, Rais wa awamu ya 4 mstaafu, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, Waziri wa TAMISEMI, natambua uwepo wa mkuu wa mkoa, natambua uwepo wa mkuu wa wilaya, lakini natambua uwepo wa Mheshimiwa mbunge Wanu. Naona huyu hajatambulishwa hapa. Wanu, hebu fanya hivi. Tuna Wanu hapa ambaye pia ni mama watoto wa Mheshimiwa Mchengerwa. Ubavu wake, Mheshimiwa Rais Kikwete ananiambia ubavu wa Mheshimiwa Mchengerwa. Anaitwa Wanu, yeye ni mbunge wa viti maalum kutoka Zanzibar. Viongozi mbalimbali waliopo wa sekta mbalimbali. Usiku wa leo ni usiku wa kufurahi na kusherehekea mafanikio ya mdogo wangu Alikiba. Kwa hiyo sio usiku wa maneno mengi. Mimi nilipoalikwa na nikajua tunakuja na babangu, mjomba wangu Mheshimiwa Kikwete, nikajua nitateleza kwamba nikija nitasema sasa mzee ndio atoe nasaha. Sasa mzee aliposhuka tukamwambia aseme, akawa mkali. Ule ukali umenifanya na